Kwa majina naitwa Asa Ephraim Kibona, mkazi wa Mwanza Nyamagana, Ibanda A, Butimba. Mfumuko wa bei umetokana na kuongezeka kwa gharama ya mafuta. Sasa hivi petroli shilingi 2690. Kwa hiyo kwa bidhaa zinazotoka vijijini kama mpunga, mahindi lazima vipande bei sababu ya mafuta. Sasa tunaomba serikali ikontrol bei ya mafuta ili wenye magari wanaoleta bidhaa mjini washushe bei ya bidhaa zao.
Kwa majina naitwa William Mabula, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Kwa mfumuko wa bei za vifaa vya ujenzi, kiukweli mfumuko wa bei unaendelea kupanda siku hadi siku. Ukiangalia simenti nayo inaendelea kupanda na bidhaa zingine kama nondo. Ni hivyo vitu ambavyo vinakuwa vina umuhimu sana katika swala zima la ujenzi, na vyenyewe vinakuwa vina bei kubwa sana. Kiwastani kiukweli inafikia hatua katika swala la ujenzi kwa mwananchi inakuwa ni ngumu sana kufanya ujenzi kutokana na bidhaa ambayo inakuwa iko juu sana na inapanda siku hadi siku. Kwa hiyo na nyewe pia ili swala serikali kama serikali inatakiwa iliangalie, ilisimamie kwa ufanisi zaidi, bidhaa hizi kama nondo, simenti zisiendelee kupanda, kwa sababu hivi viwanda tunavyo ndani, kwa nini vipande bei bidhaa kama hizi hapa? Kwa sababu inakuwa sasa ni issue ya kuumiza wananchi katika swala zima la ununuaji wa vifaa kama hivyo. Wakae wazungumze nini kinachosababisha ili bidhaa hizi zisiendelee kupanda juu kwa kasi, ili kusudi wananchi hao wa hali ya chini waendelee kujenga.
Naitwa Bituro Kazeri, ni mkazi wa Mwanza. Najishughulisha na mambo mengi ikiwemo biashara ya ubabalishe. Tunashukuru kwamba serikali yetu ililiona jambo jema kama linavyofanyika duniani kote na ikaanzisha kwa sheria ya Bunge Tume ya Ushindani, ambayo kwa mujibu wa sheria ya kuanzishwa kwake inapaswa kuhakikisha kwamba kwenye soko kuna ushindani ulio sahihi, kwenye uwanja ulio sawia, na kwamba walaji wanalindwa na serikali ili wasiweze kuchakachuliwa na watoa huduma. Mtu anatangaza sisi mtandao wetu wa simu unasikika nchi nzima, halafu unajiunga na mtandao, unafika sehemu kuna mahali unafanya nini? Unakosa hiyo huduma. Sawa? Hapo ni kama tayari umeshachakachuliwa. Lakini huko ushindani wa wafanyabiashara kwa wafanyabiashara, tuseme kama kiwanda cha bia na chenyewe kina baa, alafu kuna muuza baa ambaye ananunua bia kwenye kiwanda hicho hicho. Kwa hiyo hiyo kitu haitaweza kuna tunaona mambo haya yapo. Sasa shida yangu mimi nayoona ni kwamba kuwepo kwa tume ni jambo zuri, lakini jambo ambalo linanipa tabu ni kwamba sidhani kama ina uwezo wa kutosha kutatua matatizo ambayo nayaona ni mengi kila sehemu. Yaani walaji wanachakachuliwa kiasi kwamba kwa namna ambayo hawana namna yote ya kufanya. Kwa hiyo tusifanye mambo nusunusu, tusifanye mambo ya kutiki tu box. Kama unaulizwa tume ya ushindani, mnatiki kibox ipo. Inafanya kazi? Kama haifanyi kazi basi inakuwa ni shida nyingine. Lakini ni jambo zuri kwamba ipo, ni hatua tumeenda, na nadhani tutafika mahali itatusaidia.
Kwanza labda tuelewane kwamba katika biashara mabadiliko katika bei kama ni ya kuongezeka au kushuka ni jambo la kawaida katika mifumo ya kawaida ya kibiashara. Hakuna sehemu yoyote duniani ambayo bei za vitu inabaki ile ile kwa siku zote. Swala ambalo tunatakiwa kuliangalia ni iwapo ongezeko hili lina sababu za kimsingi au halitokani na sababu za kibiashara. Ongezeko la bei linaweza likatokana na supply and demand, kwamba labda mahitaji yamekuwa makubwa kuliko kitu kilichoko sokoni. Kwa hiyo ikishakuwa hivyo hakuna namna, lazima bei itapanda. Lakini kuna ongezeko la bei ambalo linatokana na watu wale wanaofanya biashara, kwa sababu mfanyabiashara yeyote yule daima lengo lake kubwa ni kupata faida kubwa, tunaita super profit. Anapata super profit kwa njia zilizo halali, kwa maana whether it's legal or illegal, au kwa njia yoyote nyingine ambayo itamletea faida, kwamba inafuata taratibu au haifuati, yeye anachoangalia ni kupata biashara. Ndio maana FCC tupo kuliangalia hilo. Sasa Ongezeko la bei ambalo limejitokeza, nadhani mmekuwa mnaangalia hata katika vyombo vya habari. Kwanza viongozi wetu wakuu wamelitolea matamko, viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa Waziri pia wa kwetu alielekeza na Mheshimiwa Waziri Mkuu alilizungumzia bungeni swala katika kile kipindi cha maswali ya papo kwa papo kuhusu bei. Tunachoangalia ni kwamba ongezeko hilo la bei linatokana na nini? Kuna sababu za ndani ya nchi na kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Mheshimiwa Rais pia alilieleza hili wakati wa ile siku ya machifu nadhani kule Kilimanjaro, alilizungumzia kidogo masuala ya bei, lakini ameizungumza pia juzi wakati wa kilele cha siku ya wanawake kwamba kuna sababu ambazo zinaweza zikawa nje ya nchi yetu zikawa na impact huku ndani, lakini kuna sababu ambazo zinaweza kutokana humu humu ndani. Sisi FCC katika bei hizi tunaangalia ni kwa nini kimesababisha kupanda kwa bei. Sasa Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Kijaji alishazungumza katika mkutano kuhusu matatizo ya bei ya vinywaji baridi. Tuliifanyia utafiti, akatoa tamko rasmi kwamba ongezeko lile halikutokana na mbinu hadaifu katika soko, kwamba wahusika wamekaa chini wakakubaliana kuongeza bei au wahusika wameamua kupunguza uzalishaji, kwa sababu ukipunguza uzalishaji na demand iko pale pale, lazima bei itapanda, au wahusika wameamua kugawana masoko. Haya yote ni mambo ambayo huwa yanajitokeza katika uzalishaji. Kwa hiyo niwaambie tu Watanzania wenzangu kwamba FCC inaliangalia swala hili kwa karibu, na pale itakapodhihirika, kuna tafiti tunazikamilisha na matokeo yake mengine mtayasikia hivi karibuni, hasa katika eneo la sekta ya ujenzi, vifaa vya ujenzi, na ambalo pia limezungumzwa kiserikali, lakini sisi tutalishughulikia kwa mujibu wa taratibu zetu za FCC, kwamba pale ambapo kumeonekana kuna dalili za uvunjifu wa sheria ya ushindani, basi hatua stahiki ichukuliwe. Kila tarehe 15 Machi kila mwaka ni siku ambayo dunia inaadhimisha siku hiyo ya haki ya mtumiaji duniani. Kwa lugha ya kigeni inaitwa Consumer Rights Day. Ni katika siku ambayo inatekelezwa kwa lengo hasa la kukuza uelewa wa haki na mahitaji ya mtumiaji ili kuwezesha kwamba haki hizo zilindwe na kuheshimiwa na wadau mbalimbali wanaohusika na hilo. Sasa baadhi ya haki za mtumiaji ambazo zipo ni pamoja na haki ya kupata huduma bora na bidhaa bora, haki ya kuchagua bidhaa au huduma, haki ya kupata taarifa kuhusu bidhaa au huduma. Kabla hujapata huduma fulani au hujanunua bidhaa, basi ni vyema ukaijua bidhaa hiyo ikoje, ingredients zake zikoje, inaisha muda wake wa matumizi lini. Hizi zote ni haki ambazo mtumiaji anazo. Lakini pia haki ya kuzifikia hizo huduma naye ni haki. Maanake unaweza ukapata haki ya kupata huduma au bidhaa, lakini bidhaa hizo zikawa au huduma hizo zikawa hazipo. Kuna haki ya kutoa malalamiko na kutatuliwa malalamiko yako. Sasa hapa lazima nieleze vizuri tuelewane kwamba kuna tofauti ya kulalamika na kunung'unika. Kuna mtu analalamika, maanake unapeleka hoja zako katika vyombo husika, katika sehemu husika, alafu hatua stahiki zinachukuliwa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Lakini kunung'unika ni kule unakokaa tu pembeni huko unalalamika lalamika kimya kimya chini chini, lakini sio kwa vyombo, kwa taratibu zinazohusika. Sasa haki tunaizungumzia ni hiyo haki ya kulalamika, lakini pia mna haki ya kupata elimu, haki ambayo tumeamua kuitekeleza hapa Mwanza kwa utaratibu huo. Hii tunaifanya hapa ni sehemu ya kuwafikishia elimu Watanzania wenzetu, kwanza nyewe wenyewe kama Fourth Estate, kama watu ambao mnapeleka taarifa mbalimbali kwa jamii, lakini kupitia kwenu tuweze kupitia umma wa Tanzania wajue wao kama watumiaji haki zao ni vipi, kwa hiyo wapate hiyo elimu. Sasa wadau wa hizo haki ni pamoja na wazalishaji wa huduma, watoaji huduma mbalimbali, hao wote ni wadau. Wanatakiwa wazijue haki za mtumiaji ni zipi, na wanapozitoa huduma zao au wanapouza bidhaa zao wahakikishe kwamba wanazingatia haki hizo. Lakini pia kuna haki ambazo watumiaji wanazo, kwa maana ya kwamba wao kama watumiaji wa mwisho nao wana haki zao, nazo zinatakiwa zilindwe, ziheshimiwe. Lakini kuna mamlaka za udhibiti kama za kwetu na mamlaka nyingine ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria, ambazo kazi yake ni kuhakikisha kwamba haki hizi zinalindwa na yule anayekiuka taratibu za kuzilinda basi anachukuliwa hatua stahiki.
Na kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho haya ya tarehe 15 Machi, kwa sababu ni ya kidunia, inaitwa Fair Digital Finance. Sasa Kiswahili chake tumejaribu kutohoa kidogo, hakiko, manake ukikitafsiri moja kwa moja kutoka Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na kuwa tabu, lakini tumesema ni kumlinda mlaji katika huduma za fedha za kidijitali. Hiyo ndio theme, ndio mada kuu ya siku ya maadhimisho ya haki za mtumiaji duniani. Sasa nyote mnafahamu kwamba kwa sasa hivi sehemu kubwa ya huduma duniani ilikuwa hivyo awali, lakini imeongezeka zaidi wakati huu wa kipindi cha COVID-19 mpaka sasa, kutokana na namna ugonjwa huo unavyosambaa, basi imekuwa sehemu kubwa ya huduma mbalimbali zinatolewa kwa njia ya kidijitali. Kuna malipo mbalimbali yanafanyika kwa upande wa fedha. Kwa mfano, nyote mnafahamu tunalipia ving'amuzi kutoka katika vyombo vyenu vya habari. Kuna malipo kama ya luku, kuna malipo mbalimbali yanayofanyika ya serikali, kodi za ardhi na kadhalika. Zote hizi zinafanyika kwa taratibu za kidijitali. Kuna huduma mbalimbali za kibenki zimeongezeka, kuna mambo ya mikopo, kuna huduma za bima, kuna manunuzi yanayofanyika moja kwa moja katika mitandao, online shopping. Yote haya ni huduma za kifedha ambazo zinafanyika kwa utaratibu wa kidijitali na zina hatari moja kubwa ya kukutana na wizi au udukuzi katika utoaji wa huduma husika. Kwa hiyo hili ni swala ambalo ni eneo mojawapo ambalo tunaliangalia. Tunapoangalia ni haki, ni pamoja na namna gani mtu anaweza akatumia huduma hizo ambazo ni haki yake, lakini pia akichukua tahadhari husika. Sasa nimewambia kuna hii taasisi ambayo inaangalia haki za watumiaji duniani inaitwa Consumer International, imetoa takwimu na kwa kweli ndio nadhani zilizowapelekea katika kuamua kwamba mada ya mwaka huu ya siku ya haki za mtumiaji duniani iwe ni hiyo Fair Digital Finance. Kwa takwimu zile wanasema kufikia mwaka 2024, ambaye ni miaka miwili tu kuanzia leo, watu takriban bilioni 3.6 duniani watakuwa wanapata huduma za kifedha kidigitali. Sasa takwimu za sasa zinaonyesha kwamba dunia ina watu takriban bilioni 7.2. Maana ya takwimu hiyo ni kwamba nusu ya watu wote duniani watakuwa wanatumia huduma za fedha za kidijitali. Kwa hiyo mada hii ilikuwa ni muhimu, lakini sisi pia Tanzania sio kisiwa, ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo katika shughuli zetu za kifedha za ndani ya nchi au na sehemu nyingine ya nchi za dunia tutakuwa tunatumia mifumo ya kidijitali. Kwa hiyo mada hii inatuhusu moja kwa moja. Lakini pia takwimu za hao hao Consumer International zinaonyesha kwamba kwa sasa 39% ya makampuni yote duniani yanatumia teknolojia katika ufanyaji wake fedha. Inaitwa shughuli za kifedha, inaitwa fintech, financial technology, wanafupisha hiyo kwa maana hiyo ya fintech. Kwa hiyo huduma za fedha kidijitali sasa hivi ni jambo la kawaida duniani. Lakini pia takwimu za Consumer International zinaonyesha kwamba mwaka 2017, na hakika zimebadilika sasa kwa sababu ni takriban miaka mitano iliyopita, 70% ya watu wote wenye akaunti katika benki duniani walikuwa wanafanya shughuli zao kidijitali. Sasa inawezekana katika nchi kama za kwetu takwimu isiwe kubwa kiasi hicho, lakini katika nchi za wenzetu ambazo huduma za fedha ni za kiwango cha juu zaidi, hili ndiyo hali halisi iliyopo. Sasa yote haya yanafanya swala la kuangalia haki za mtumiaji, huduma za fedha za kidijitali kuwa ni jambo muhimu, kwa sababu sasa hapo ndipo dunia ilipo na ndiko inakoelekea. Sasa tunafanya nini katika kuelekea maadhimisho haya ya kilele cha siku za mtumiaji duniani? La kwanza, tumefanya vipindi vya redio na televisheni katika vyombo vya habari vilivyoko hapa jijini Mwanza. Nitumie fursa hii kuwashukuru kwa sababu najua mnatoka kwenye vyombo hivyo. Ukweli kwamba mmeweza kuwapa nafasi maofisa wangu kuelezea au kutupa nafasi ya FCC kuelezea huduma zetu, linaonyesha kwamba na nyinyi ni sehemu ya wadau katika swala zima la kuelekea kuhakikisha kuwa haki za mtumiaji zinakuwepo. Lakini kilele cha shughuli zetu itakuwa siku ya Jumanne tarehe 15 katika ukumbi wa hoteli ya Gold Crest hapa Mwanza. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda.
Ambapo yeye atakuja kueleza zaidi na nadhani ataeleza pia kauli ya serikali kuhusu masuala mazima ya kumlinda mtumiaji.
Jembe FM 93.7.